Nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Bwana apewe sifa. Haya ni maono, huu ni unabii wa Zekaria. Wanakwaya, huenda nilikosa neno, nimeomba neno wiki nzima sikupata, lakini nimeshangaa neno mmeliimba, si Mungu alikusudia. Amina. Zekaria anasimama, anaona unabii, anapewa unabii wa pembe ngapi? Nne. Akasema, ema naomba unisomee mstari wa 19.
Zekaria sura ya kwanza mstari wa 19.
Amin.
Unasema, nami nikamuuliza yule malaika
Alipoona zile pembe akawa hajaelewa maana yake ni nini. Akamuuliza yule malaika aliyekuwa karibu yake akizungumza naye. Ameona pembe nne, lakini haelewi hizi pembe zina maana gani. Akasimama akamuuliza yule malaika, ndiyo.
Yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Amen. Ishia hapo kwanza. Malaika akamwambia, hizi pembe unazoziona, hizi pembe nne zilizosimama ndizo pembe zilizowagawanya watu wa Israeli, Yuda na wapi? Na Yerusalemu. Malaika anampa tafasiri ya zile pembe alizoziona ambazo hazielewi. Neno kula leo, kama unaandika andika, mimi niko tayari. Kama unaandika andika tu, mimi niko tayari, mimi niko tayari. Je, Zekaria wakati anaziona zile pembe, wakati akishangaa, akijiuliza nini maana ya pembe hizi, malaika anamwambia hizi ndizo pembe zilizowagawanya, zilizowatawanya watu wa Yuda, watu wa Israeli na watu wa Yerusalemu. Inamaanisha kati ya hao watu kulikuwa hakuna uelewano, kulikuwa hakuna mawasiliano, kulikuwa na ugomvi kati yao, walikuwa hawasalimiani, walikuwa wanaenda vitani, walikuwa wanashindana. Lakini chanzo ilikuwa ni nini? Zilikuwa ni zile pembe nne zilizokuwa zimesimamishwa. Zekaria anaziona, anaulizwa, anajibiwa, hizi ndizo zilizowatawanya watu wangu, watu wa Israeli, watu wa Yuda na watu wa wapi? Wa Yerusalemu. Amen. Kwa hiyo wakati anaziona hizi pembe, twende mstari wa 20, mtumishi wa Mungu nisomee.
Mstari wa 20.
Amen.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. 21. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini?
Amina.
Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka watu wale ambao tunahubiri leo pamoja, nataka mrudie hapa aliposema hivi. Nataka mrudie hivi. Hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza. Rudia, wamekuja kuzifukuza, wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Watu malaika hawa ndio waliokuja kuwafukuza, kuzitawanya zile pembe ambazo zilikuwa zimesimamishwa, ili hao watu wasiweze kuzungumza, ili hao watu waendelee kuteseka. Basi limekuja jeshi la kutawanya, kufukuza, kuondoa kabisa juu ya watu hawa.
Akasema tu kwamba nazitoa hizi pembe. Akatuma watu wanne wale wafua chuma wamesimama kwa ajili ya kuja kuziondoa zile pembe. Sasa mimi leo utayari wetu, niliposema kwamba mimi nipo tayari, nilimaanisha kwamba je, upo tayari?